Ninayo furaha na heshima kubwa kukukaribisha Mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambaye anamwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Chuo kuongoza maadhimisho haya miaka 50 ya Ndaki ya Uhandisi na Teknolojia. Tunakushukuru kwa kukubali mwaliko wetu na kuwa nasi asubuhi ya leo. Huu ni udhihirisho wazi wa dhamira yako ya kukiona Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kikikua, kikiimarika na kutoa mchango wa maendeleo kwa taifa, bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Miaka 50 sio haba, ni hatua muhimu katika ukuaji wa taasisi yoyote. Tunapongeza sana Ndaki ya Uhandisi na Teknolojia kwa kufikia hatua hii. Ni wakati mwafaka kufanya tafakuri ya kina. Kwa hiyo washiriki watajadili kwa kina kule tulikotoka, hapa tulipo na kule tunakokwenda katika utoaji mafunzo ya uhandisi. Waandaaji wameamua kubuni mada kuisemayo kutumikia kwa uadilifu katika ulimwengu unaobadilika, Serving with Integrity in the Changing World. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chuo Kikuu kinatekeleza mpango mkakati wa miaka 5 ulioanza 2020-21 hadi 2024 mpaka 2025. Mpango huu unawiana na dira ya 2061 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa upande wa taaluma, Chuo Kikuu kinalenga kuimarisha uwezo wa kitaasisi kwa lengo la kuboresha utoaji mafunzo kwa wanafunzi wake. Chuo kimeweka mpango wa kuongeza kumbi za mihadhara pamoja na ununuzi wa mashine na vifaa vya kisasa kwa maabara za sayansi na uhandisi kupitia fedha za mkopo kutoka Benki ya Dunia. Ufadhili huu ulikwenda mbali kwa kupanua nafasi ya kufundisha na kujifunzia pamoja na kuongeza vifaa vya kufundishia na kufadhili gharama za masomo kwa wafanyakazi wa chuo. Pia ufadhili huu umewezesha mpango wa chuo wa kupitia mitaala yote ya kufundishia. Mipango ya kuanzisha shule kuu ya ardhi inaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa utafiti, Chuo Kikuu kinalenga kuimarisha uwezo wa kitaasisi na ufanisi kwa njia kadhaa. Kwa sasa Chuo Kikuu kinawekeza bilioni zaidi ya 3 kwa ajili ya utafiti na ubunifu. Chuo Kikuu kimeidhinisha ajenda ya utafiti ili kuongoza shughuli zinazohusiana na utafiti hadi mwaka 2028 na 29. Ajenda hiyo inalenga uimarishaji wa maendeleo ya mtaji wa watu, uboreshaji wa miundombinu ya utafiti wa chuo kikuu cha kisasa na kuwa kivutio cha vyanzo endelevu vya ufadhili kwa shughuli zake za utafiti. Hatimaye chuo kikuu kitapaswa kuwa na uwezo wa kukuza utafiti na maendeleo ya taaluma mbalimbali, uvumbuzi na biashara ya matokeo katika maeneo ya vipaumbele vya taifa letu, kwa nia ya kuwezesha ukuaji endelevu wa viwanda vya Tanzania. Hii inazingatia faida linganishi za Tanzania kijiografia na mali asili zake nyingi zenye uwezo mkubwa wa kusaidia ukuaji wa viwanda. Mheshimiwa mgeni rasmi, maendeleo endelevu ya viwanda hayawezi kupatikana bila maarifa ya kisayansi, teknolojia, ubunifu na uvumbuzi unaohitajika ili kuongoza uchenjuaji, uongezaji wa thamani, matumizi na usimamizi wa rasilimali. Kwa hiyo, mada kuu ya maadhimisho haya inawiana na matarajio ya mpango mkakati wetu ambao tunao. Tunatarajia kuwa chini ya mada hiyo, washiriki watabadilishana uzoefu na kutoa mapendekezo ya mikakati ya kuboresha ufanisi katika utoaji mafunzo ya uhandisi utakaoleta athari chanya katika shughuli za kisekta, ikiwa ni pamoja na biashara ndogo ndogo na za kati. Pamoja na umuhimu wa SMEs katika ukuaji wa uchumi, sekta hii inaathiriwa na ujuzi mdogo wa ujasiriamali, uwezo mdogo wa uvumbuzi au ubunifu na kushindwa kutumia tehama katika uendeshaji. Wengi pia hutumia teknolojia duni na hawezi kupata mitaji ya kuwawezesha kupata pembejeo za gharama nafuu pamoja na vyanzo vya nishati na malighafi vya kuaminika. Mchanganyiko huu huathiri uzalishaji na mnyororo mzima wa uongezaji wa thamani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa miaka mingi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia Ndaki ya Uhandisi na Teknolojia kimekuwa kikisaidia viwanda vidogo vidogo kupitia au kwa njia tofauti kama vile programu za uatamizi na utoaji wa huduma za biashara na teknolojia. Na mnamo mwaka 2017 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pia kilianzisha kituo cha ubunifu na ujasiriamali ili kutoa ujuzi wa ujasiriamali kwa vitendo. Pia vitengo vingine vya chuo kikuu vimeweka juhudi kuelekea kusaidia ajenda ya viwanda nchini Tanzania.
Nawapongeza Ndaki ya Uhandisi na Teknolojia kwa kuadhimisha miaka 50 na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kutimiza miaka 62 tangu kuanzishwa kwake. Ninyi ni wa muhimu sana kwenye kufanikisha shughuli hii. Ni dhahiri kuwa hafla hii ni tukio adhimu, kwani linatupa wasaa wa kutafakari kwa kina safari hii ya miaka 50. Inatupa muda wa kuangalia mbele kwenye mlima ambao bado tunatakiwa kuupanda. Uzoefu tulioupata unatupa fursa kurekebisha pale ambapo hatukwenda sawa na kuimarisha pale tunapoona tuko vizuri na tuna faida ya ushindani. Kwa hiyo leo tunatoa heshima kwa asisi na utoaji taaluma ya uhandisi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hakika kuandaa tukio la ukubwa huu tunahitaji juhudi kubwa na rasilimali za kifedha. Napenda kuipongeza Ndaki ya Uhandisi na Teknolojia kwa mafanikio haya na kutoa shukrani kwa watu wote walioshiriki kufanikisha tukio hili. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba tena kueleza furaha yangu ya uchaguzi wa muda mada ya majadiliano ya maadhimisho haya ya miaka 50 ya utoaji taaluma ya uhandisi inayosema kutumikia kwa uadilifu katika ulimwengu uliobadilika, means serving with integrity in the changing world. Mada hiyo inaendana na utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Taifa ya Tanzania 2025. Naamini wengi wetu tunafahamu kuwa dira inalenga kuigeuza Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Mabadiliko hayo ifikapo mwaka 2025. Mabadiliko hayo yanatarajiwa kufikiwa kwa kiwango cha juu cha ukuaji wa viwanda, ushindani, maisha bora, utawala wa sheria na jamii iliyoelimika na inayopenda kujifunza. Hii inatekelezwa kwa mipango ya muda wa kati ya miaka 5 ambayo hivi sasa ni mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 2021 na 2022 hadi 2025 na 2026.
Shoprite.